Zungumza na viongozi mbalimbali serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kunaye hapa pia mheshimiwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hongera kwanza kwa kuwepo mahali hapa, lakini nataka tufahamu wito wako ni nini hasa kwa jamii ya Kitanzania pamoja na nchi ya Tanzania.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wananchi wengi tumejitokeza hapa kwa ajili ya marathon. Hichi ni kitu cha msingi kuonyesha kwamba tunapinga vitendo vya udhalilishaji. Hizi ni siku 16 za kupinga vitendo vya udhalilishaji duniani kote na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa kushirikiana pamoja hapa ni kuonyesha kwamba hakuna anayekubali masuala ya udhalilishaji. Mimi nikiwa mmoja katika viongozi wa wizara inayoshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, tumepewa dhamana ya kuona kwamba udhalilishaji hapa basi. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu, ndio maana tunashirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kumshukuru Asma Mwinyi Foundation, taasisi yake Asma na wenziwe wote kwa kuorganize kitu hichi kwa kushirikiana na serikali, na leo tunasema udhalilishaji mwisho, udhalilishaji umalizike na kila mmoja awe ni balozi kwa mwenziwe.